Vitu vyote vyenye uhai, vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Biblia inatukumbusha tena ya kwamba malaika wa pili atakapomimina kitasa chake cha ghadhabu juu ya bahari, juu ya mito, bahari na maji vitageuka kuwa damu. Biblia inasema haitakuwa damu tu, bali viumbe vilivyo na uhai vilivyo chini ya bahari vitakufa vyote. Hebu fikiri itakuwa ni hali ya namna gani?
Hali mbaya kabisa.
Kama tumezoea kula samaki, haitakula samaki tena. Tumezoea kupata sangara nzuri, sangara zitakuwa zinanoga tena. Kwa sababu hali itakuwa ni mbaya juu ya viumbe vyote vilivyoko majini na nchi kavu. Kwa katika pigo hili na ghadhabu hii ya mwisho ya Mungu, haitakuwa na mtu yeyote atakayemwonea huruma, bali ni wale walio na chapa ya Yesu Kristo. Wote walio na chapa ya huyo mnyama mpinga Kristo, wote itakuwa ni kilio na kusaga meno. Baba atakuwa anatafuna ulimi wake, mama anatafuna ulimi wake, kijana wake anatafuna ulimi wake, na binti yake anatafuna ulimi. Itakuwa ni hali mbaya,
Itakuwa ni hali mbaya kabisa
ambayo haijawahi kutokea. Bwana ametutuma Kihesa Kilolo tuambie habari njema ya kwamba yuko tayari kukuokoa. Haijalishi umeloga kiasi gani, haijalishi umezini kiasi gani, haijalishi umedanga kiasi gani, yeye ni wa rehema. Hali ukiwa na nguvu namna hii, yeye ni wa rehema, atakurehemu tu, hatakupokea tu leo, lakini baada ya kufa hakuna
Ni hukumu.
msamaha tu, hakuna msamaha tena, hakuna msamaha tena.
Hakuna kabisa.
Ukifa katika hali ya dhambi hakuna msamaha tena. Nikwambie, kama kuna mahali umedanganywa, umesema baada ya kufa utaenda mahali ukahamishwa, ukaenda kwenye mji mtakatifu, haiwezekani. Labda iwe Biblia ambayo aliandaa babu au mjomba, lakini hii Biblia ambayo Mungu aliandaa inatuambia kwamba katika Waebrania 9:27, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna msamaha tena, hakuna msamaha wa dhambi, hakuna ukombozi tena, hakuna raha tena, bali itakuwa ni mateso na kulia na kusaga meno. Hali itakuwa ni mbaya sana.
Mbaya kabisa, kabisa.
Maandiko yanasema ya kwamba huyo malaika wa pili atakapomimina kitasa chake juu ya maji, juu ya bahari, bahari zote zitakuwa ni damu, mito yote itageuka kuwa damu. Ukifungulia kwa bomba yako hapo nyumbani, ulizani kuna maji safi, utajikuta maji yanatoka yakiwa na damu. Tena damu inaenuka sana, huwezi kunywa, huwezi oga. Nyakati hizo itakuwa ni mateso, itakuwa ni adha ambayo haijawahi tokea, itakuwa ni shida ambayo haijawahi tokea, itakuwa ni mateso ambayo haijawahi tokea. Maana kila kiumbe kitakuwa kiko kwenye hali mbaya na ngumu ambayo haijawahi kutokea. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano.
Amen.
Neno la Mungu lasema jioni ya leo. Neno la Mungu linatukumbusha jioni ya leo ya kwamba njia ulio nayo unaendea sio salama. Na ndio maana ametuleta hapa Kihesa Kilolo, hajatuleta kwa bahati mbaya. Najua wako watu wa namna hiyo. Wako watu ambao wameng'ang'ana katika dunia hii, wanadhani wamefika. Ndugu mpendwa, hujafika. Haujafika bado, safari bado ipo.
Bado kabisa.
Safari bado ingali mbichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali itakuwa ni mbaya sana. Hali itakuwa ni ya mateso sana. Leo waweza kujiona uko na afya njema, waweza kujiona uko na mazingira ya maisha mazuri, lakini baada ya kufa itakuwa ni maisha ya mateso na masumbufu yasiyokoma. Na baada ya kufa kuna maisha milele. Hakuna maisha yatabadilika kule. Kama umeenda kwenye dhambi hautapata mabadiliko, hautapata badiliko. Itakuwa ni mateso na kulia na kusaga meno kwa wanadamu wote ambao Mungu aliwaumba kwa makusudi Heri kumwabudu, ila umepotea, umeiacha njia ya Bwana. Nataka nikukumbushe jioni ya leo, njia unaiendea ni hatari, njia unaiendea ni ya hukumu, njia unaiendea ni ya mateso, njia unaendea ni ya kwenda jehanamu. Geuka wewe baba, geuka wewe mama, geuka wewe binti, njia unaendea sio njema. Wewe kijana, njia unaiendea sio njema. Geuka jioni ya leo, msamaha bado upo.
Amen.
Rehema bado zipo. Rehema bado zipo. Mungu bado anasamehe. Yesu aliyekufia msalabani bado yungali hai. Yeye bado anakuhitaji ugeuke jioni ya leo, mtumikie. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe makutano.
Amen.
Nakukumbusha jioni ya leo. Nakukumbusha jioni ya leo. Yawezekana baada ya injili hii, yawezekana mahali hapa mwingine atakuwa analala. Kesho tunampeleka kule Igereke kuzika. Nafasi yako ya matengenezo ni sasa, sio kesho wala sio baadaye. Ikiwa unasikia Mungu anasema na wewe, jiandae. Yuko tayari kukurehemu. Yuko tayari kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuone kitasa kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7, maandiko yanasema, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, na Bwana Mungu Mwenyezi ni za kweli na za haki hukumu zako. Hukumu za Mungu hazina upendeleo. Hukumu za Mungu ni za kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Sikiliza nikwambie, kitasa cha nne kitakapomiminwa juu ya dunia, jua litashuka, litakuwa linaunguza watu wengi, litakuwa linateketeza wanadamu. Lakini kumbuka nikwambie na nikukumbushe kidogo ya kwamba mauti wakati huo itakuwa imeshikwa mikononi mwa Bwana. Hakutakuwa na mauti tena, hakutakuwa na kifo tena, maana kifo kitakuwa kimekamatwa mikononi mwa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ungeenda kujilaza chini ya lori, nikwambie litakukanyaga, lakini hautakufa. Na watu watakimbilia kwa milima na mapango, watamani kujificha ili wafunikiwe, lakini haitawezekana kwa sababu mauti itakuwa imekamatwa. Jua litakuwa linashuka kwa ajili ya kuwaunguza wanadamu wengi walionakuwa na kiburi, wanadamu wengi waliojiona wao wajanja, wakajiona wao wanafaa kuliko wengine. Biblia inaniambia jioni ya leo ya kwamba jua litashuka baada ya kitasa cha nne kumiminwa. Jua litashuka, litakuwa level ya chini, likiteketeza viumbe hai, likiangamiza viumbe hai, lakini kwa bahati mbaya hawatakufa. Lakini kwa bahati mbaya hawatakufa. Uhai wao utakuwa umekamatwa mikononi mwa Mungu. Uhai wao utakuwa umekamatwa mikononi mwa Bwana. Mauti haipo tena. Jua linaunguza, tupo kwa mateso ya hali ya juu. Wanadamu wanaojiona wajanja leo, siku hiyo itakuwa ni kilio cha ajabu sana. Itakuwa ni mateso ya ajabu sana. Itakuwa ni masumbufu ya ajabu sana. Nikwambie ndugu mpendwa, Biblia haijawahi ongea uongo. Maandiko hajawahi ongea uongo. Hii siku inakuja, hii siku ipo tena, imekaribia sana. Dalili zinaonyesha wazi Mwokozi Yesu karibia anashuka kuja kulichukua kanisa lake. Atakapochukua kanisa ndipo mambo haya yatatokea. Sisi tulio watakatifu tutakuwa tunashangilia kwa Baba kule mbinguni. Hatutakuwepo katika dunia hii, tutakuwa kwa Baba, tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Hebu shangilia kwa Yesu.
Wewe uliyemkataa Kristo, itakuwa ni kilio na kusaga meno, itakuwa ni mateso ya ajabu, itakuwa ni masumbufu ya ajabu, itakuwa ni shida ya ajabu. Okoka leo ili Yesu akija uwe salama.
Amen.
Inanishangaza sana ninapoona wapo wamama wazee, wako wababa wazee bado wagumu kuokoka, wakati miaka yako imebaki 5 tu.
Ni hatari kweli kweli.
Unataka ujifananishe na watu ambao vijana wenye wanajiona wana nguvu.
Hatari. Ni hatari kweli kweli.
Uko na miaka michache, uko na miaka 10, uko na miaka 5, uko na miaka 2, uko na miaka kadha wa kadha ambayo haijalishi ni lini utapoteza uhai wako. Lakini nataka nikuambie leo, fanya mabadiliko ya kweli.
Amen.
Fanya uamuzi wa kweli. Fanya uamuzi wa kweli.
Chukua maamuzi.
Mungu yu hai. Amekuja Kihesa Kilolo kwa ajili ya kukuokoa. Hajaja kujifurahisha hapa.
Usipoteze hii nafasi.
Hajaja kujifurahisha hapa. Ametutuma hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kwa ajili ya kuokoa nafsi za wanadamu. Hasa tumekufuata mpaka nyumbani kwako, tumekufuata mpaka dukani kwako. Vile Yesu alivyo na upendo wa ajabu, tulikuwa tungeweza kukaa kwa majumba yetu tukapumzika, lakini tumekufuata, tumeacha shughuli zetu, tumeacha mipango yetu, tumekuja kwako tukuambie habari hizi, tukushirikishe habari hizi ya kwamba Yesu yu karibu kurudi.
Chukua maamuzi.
Chukua hatua jioni ya leo. Yesu yuko hapa, ana kazi na wewe, ana jambo na wewe, ana jambo na wewe, ana jambo na wewe binti. Unajivunia urembo ulionao. Ana jambo na wewe kijana. Umevaa suti imekukaa sana, unajiona umemaliza yote. Nikwambie bado hujamaliza.
Bado kabisa.
Iko nafasi moja tu jioni ya leo. Utakapompokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo utakuwa umemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye hauna Kristo ndani yako, kwa shetani ni kama vile kuku aweza kukunyonga saa yoyote.
Masaa yote.
Aweza kukuua saa yoyote, akala supu akakumaliza saa yoyote.
Masaa yote.
Lakini mimi niliona Yesu nalinga jioni ya leo, nasema hakuna mchawi wala mganga wa kuweza kugusa mwili wangu.
Amen.
Kama yupo namuita aje sasa leo tupambane kwa jina la Bwana.
Jamani. Kwa Yesu la. Kwa Yesu la jamani.
Kama yupo mchawi Kihesa Kilolo mnamuogopa, mwambie kuna kajamaa kako pale kanahubiri injili kamesema kenyeni kakubwa kuliko wewe. Mpigie simu hiyo mzee afu aje. Uone anapotoka hapa anajiharishia. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa nahubiri injili kwa ujasiri kwa sababu Yesu yuko hapa.
Amen.
Hakuna mchawi wala mganga wa kunitisha.
Yesu ni zaidi.
Wewe akija kucheza kwenye nyumba yako usiku, unaanza kuvibrate, unasema maneno magumu magumu kwa sababu hauna Yesu.
Ni zaidi ya waganga.
Sisi tulio na Yesu akija tunamwambia endelea tu, kwa sababu tunaamini hakuna anachoweza kugusa kwenye nyumba yetu. Hawezi kugusa kwenye familia, hawezi kugusa kwa chochote kile.
Yeye ni zaidi ya wachawi. Yeye ni zaidi ya wachawi.
Lakini wewe unaishi kwa hofu. Wewe unaishi kwa hofu. Una mateso kila wakati. Kila siku anakunyonya damu kama sheli. Wanakuja wanapitia kwa kituo, wananyonya damu, wanaendelea safari yao.
Hapalaliki kabisa.
Magari yao wanapitia kwako, wananyonya damu, afu wanaendelea safari yao. Kila siku umekuwa kuongezewa damu. Kila siku umekuwa unapungukiwa damu. Nataka nikuambie ili uondokane na hiyo adha, mkabidhi Yesu maisha yako. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hautaona hiyo hali ikiendelea. Hawatafanya vituo kwenye nyumba yako.
Watakimbia kabisa.
Yesu ainuliwe. Twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 9.
Wa 9 nao unasema wanadamu
Ndio. Wakaunguzwa.
Amina, nitarudia. Wanadamu wakaunguzwa na joto kali, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanaendelea kusisitiza tena, wanadamu ambao watakutana na adha hii Anasema wataunguzwa kwa joto lile la jua, maunguzo makubwa, nao watalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo. Yaani wako kwenye mapigo bado wanamtukana Mungu, wapo kwenye adha bado wanasema Mungu haufai, maana nyakati za matengenezo zitakuwa zimepita. Tuko kwenye nyakati za matengenezo, tuko kwenye nyakati za mageuzi. Utakapogeuka leo utakuwa salama, ndugu mpendwa.
Amen.
Sikiliza katika mstari wa 10 maandiko yanasema, na huyo watano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafunana ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Oh, haleluya. Yule malaika watano alipomimina kitasa kwenye kiti cha enzi cha shetani, wale shetani, mnyama na yule nabii wa uongo wakabaki kutafuna ndimi zao, maana maumivu yatakuwa ni ajabu. Yule aliyekushawishi, anayekuongoza uko kwa gesti, anayekuongoza unakunywa pombe, anayekuongoza unafanya anasa za kila siku, siku hiyo mtakuwa pamoja. Yeye analia na wewe unalia, yeye anatoa machozi na wewe unatoa machozi, yeye anatafuna ulimi na wewe unatafuna ulimi, wote mtakuwa sehemu moja, wote mnatiwa kwenye kitanzi kimoja cha Yesu Kristo.
Itakuwa ni hatari,
Itakuwa ni hali ngumu sana, itakuwa ni hali mbaya sana, itakuwa ni hali ya ajabu mno, itakuwa ni hali ya kutisha.
hali ngumu kweli kweli, ya kutisha,
Mwanadamu uliye na mwili na roho, wewe unayejijua Mungu alikuumba kwa kusudi moja, mwabudu. Fanya mabadiliko leo, maana haya hayana budi yatatokea siku si nyingi, yatatokea siku si nyingi kwako, endapo hautafanya mabadiliko, endapo hautafanya mageuzi, mambo haya yatakupata. Mambo haya yatakuwa ni magumu mno. Kiti cha enzi kitakuwa kimeteketezwa, kiti cha mpinga Kristo kitakuwa kimeteketezwa, kiti cha shetani kimeangamizwa, kiti cha nabii wa uongo kimeangamizwa. Hali itakuwa ni mbaya, haijawahi tokea. Nabii wa uongo anatafuna ulimi, mpinga Kristo anatafuna ulimi, shetani mwenyewe ambaye ndio baba yao anatafuna ulimi, na watu waliomfuata wanatafuna ulimi, wanalia, wanasema shetani ulitudanganya, mbona leo tunapata shida? Shetani ulitushawishi, mbona leo tunaumizwa, tunaunguzwa, leo tunateketea, inakuwaje? Naye hana msaada wa kuwatoa, hana namna ya kuwatoa. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Oh, hapo ndipo panaitwa ni mahali ambapo kila mmoja atakuwa bize,
Patakuwa hamna msaada kabisa.
kila mmoja atakuwa bize, kila mmoja anapigwa kivyake vyake, kila mmoja anaunguzwa kivyake vyake. Shetani na yuko kwenye mateso na watu wako yuko kwenye mateso. Maombi yangu jioni ya leo isiwe kwako hivyo. Maombi yangu jioni ya leo isiwe kwako hivyo. Neema ya Bwana ikakuokoe jioni ya leo.
Amen.
Neema ya Bwana ikuguse jioni ya leo.
Amua kuokoka.
Wakati wa wokovu wa neema,
Amua kumkaribisha Yesu juu ya maisha.
njoo Yesu akuokoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuone huyo malaika wa sita. Na huyo malaika wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, na maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa ajili ya wafalme watokao katika mawio ya jua. Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema ya kwamba wakati huo malaika wa sita atakaposhuka atamimina kitasa chake juu ya mito. Mto ule mkubwa duniani haujawahi tokea utakauka.
Ndiyo.
Mto Frati utageuka kuwa barabara ambayo wafalme wa dunia watapita pale kama barabara ya lami. Itakuwa ni mateso ya hali ya juu,
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
itakuwa ni maumivu ya hali ya juu. Mito imekauka, hali ni mbaya, hakuna mtu ambaye anaweza toa msaada. Kanisa liko mbinguni, watakatifu wako mbinguni, injili hautasikia tena. Kama kuna jengo nalifahamu la madhabahu ya ibada, itakuwa ni kanisa lililojengwa tupu. Utaenda kutafuta msaada kwa mchungaji hautaupata, maana kanisa litakuwa limetwaliwa.
Maana wachungaji watakuwa wametwaliwa. Kutakuwa na ukame usio wa kawaida, kutakuwa na adha isiyo ya kawaida,
isiyoelezeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya maamuzi jioni ya leo. Fanya maamuzi jioni ya leo. Mungu anakupenda.
Amua kubadilika.
Mungu anakuhitaji wewe mama. Mungu anahitaji nafsi yako, maana pumzi ulionayo umeazimwa tu, uhai ulionao umeazimwa tu.
Sio wako.
Sio wako huo mama yangu, sio wako huo baba, sio wako huo kijana, binti huo sio wako huo. Mwenye nao akiutaka saa yote anachukua. Yesu asifiwe.
Amen.
Mito itakauka, mabwawa yatakauka, bahari na Biblia inasema itakuwa ni damu. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Amen.
Fanya maamuzi jioni ya leo. Fanya maamuzi jioni ya leo.
Chukua maamuzi magumu.
Dunia hii inadanganya. Dunia hii waweza kuiona nzuri sana, lakini haifai. Lakini haifai dunia.
Haifai kabisa. Inapendeza tu kwa macho.
Waweza kuona imepambwa na kila kitu, lakini haifai mwanadamu. Fanya mageuzi kabla mapigo haya saba hayajatokea. Kabla ya shida hii haijatokea. Kabla ya masumbufu haya hayajatokea. Fanya uamuzi leo.
Kabisa.
Fanya uamuzi hali ukiwa hai. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nami muda wangu umeisha. Lakini nataka nikwambie mahali popote unapo